Babangu sijui yuko wapi, sijui amekufa au ni mzima, yaani hata sijui, au amekufa. Mdogo wangu naye anaumwa, mama naye maskini, hana lolote jamani. Ah, je, biashara zake nazo haziendi, nami nahitaji kwenda shule. Ah, sijui hata naelekea wapi, sijui hata nitaishije.
Subiri mrembo. Habari yako mrembo? Unajua mtoto mzuri sana. Alafu mtoto mweupe. Mtoto anameremeta. Yaani mpaka nilivyokuona hapa nimechanganyikiwa. Ona hii mikoshi? Mimi hapa. Kila kitu. Minazi umeiona? Mimi huyo. Kidume mimi. Mimi ndio handsome kijiji hapa hichi. Sawa. Sasa mtoto uko mweupe hivi. Jinsi nilivyokupenda. Sio kama malaika ambaye sijawahi kumuona kwenye maisha yangu. Yaani mpaka sasa hivi hapa miguu inatetemeka. Kama nikubebe, nikupeleke nyumbani kwangu tukaanze. Sababu nimekupata wewe, najua hakuna kitu kitakachoharibika. Au unasema? Eh? Sawa? Eh? Mimi ndio handsome hapa kijijini chote. Mimi hapa.
Nashangana.
Zimu limekuja.
Unamuuliza wewe huyu ndugu yako unajua? Eh? Ukiona kichaka tunaweza kukusaidia. Dada, kwenda. Kama nenda. Wewe unamjua huyu? Unaika mio mipamba pamba yako kisikioni usisikie masikio na kuwa mpumbavu wewe kwa sababu kupenda dada za watu.
Sasa wewe mshamba. Kila siku mimi nakwambia wewe mshamba, hapo unapenda sasa kuniingia mimi kwenye anga zangu.
Shamba mimi?
Nini? Hii nini hii?
Blaza hii ofisi ujue. Hii kuna napeleka mke wangu kapika ugali, hii jembe la ofisini kulima mimi. Mimi sio kama bwega bwega tu unadunda mtaani hapa na kama matembele leo unakuwa kunihangaisha mimi mjinga wewe.
Hapo sikiliza. Siku tunakoendea huko.
Nini?
Tunakuja kutoa upepo.
Wewe unatoa pepo mimi wewe? Wewe unatoa pepo? Wewe mjinga nini wewe?
Mimi mjinga. Sio mjinga hii nini nini? Sikiliza. Siku nyingine kunikuta kwenye anga kama hizi naomba uniache. Ukiingia na kutibua, nitakuharibu.
Wewe mimi Kumbe kioga.
kiuchawi.
Kuna vijana kumbe kioga kibwaga tu mjinga na mpango wote. Nitakupasua mimi mjinga wewe.
Wewe una wivu.
Mimi na hivi mimi mwanamke.
Hebu angalia kwanza, angalia nini nilipopendeza. Angalia mwanangu. Angalia wewe nini hicho?
Mwanangu, Mwanangu,
unabeba mikucha nini? wewe hapa kijijini sio kwako.
Kwanza mimi nakuona wewe mwenyewe, mimi nakuheshimia kama ndugu yangu.
Wewe
Wewe naweza na kukamata mjinga wewe serikalini ujue.
Kama ndio zake kipango wako.
Semaje?
Njoo.
Kangu. Vipi?
Poa.
Hebu sio kwanza ndugu yako.
Na wewe mbona hivyo?
Nakwambia leo ungesikia nina kesi serikali ya mtaa.
Sijambo.
Yule mtoto mweupe mweupe yule anyozeki kama matembele kichwani, unajua mwembamba mwembamba. Mweupe mweupe hivi hapa mtaani baba yake kawachela za ulisi.
Ah.
Eh.
Kafanyaje?
Ha. Yule kuniambia mimi eti kwamba nimemrushia ndege wake.
Kisa.
Eh?
Ukaambiwa hivi.
Mimi nimemrushia ndege wake. Afu na kidefana fanya.
Kwanza kisa hadi ukaambiwa umemrushia ndege umefanyaje?
Mimi sijajua mgambo wa kijiji hapa kijijini mke wangu. Umeona nichokifanya mimi yule nichofanya mimi alikuwa na dada.
Dada gani?
Ile kidada yule kimeingia juzi hapa kijijini chupu chupu chembamba kama nakumbuka.
Si kwa mzee nani kule kafika, si kwa mzee.
Ah, wewe kwa mzee Shaka.
Muna yule bwana nimefika pale nakuta anamlagai lagai. Muna mimi nikamwambia je, wewe dada, hebu toka. Basi yule bwana ndo akaanza kunitukana mimi, akaniambia mimi wewe unarusha ndege wangu utanipa wewe?
Yaani hajakutukana. Mimi naona hajakutukana kabisa, maana mwanamume umezidi. Wewe kila kitu hapa mtaani unajifanya wewe ndio wewe, huo mgambo imekuwa sababu. Haya mwanamke, wewe anakuhusu nini ndugu yako? Hadi ukaingilia hayo mambo ndugu yako nakuuliza. Eh? Mtu sio ndugu yako. Ni mgeni tu kaja hapa kijijini, imekuwa wewe amekupanda mwanamume wewe, yaani hajakutukana. Mwarabu hajakutukana kabisa. Natamani nimfuate nimwambie hajakutukana mbele yangu.
Unasemaje?
Umezidi.
We, yaani yule ashukuru Mungu tu ukakimbia. Mimi hawezi kuniambia eti nitampa mimi, nitampa nini?
Ah bwana, mimi ushakuwa ni kera sasa hivi bwana.
Sasa mke wangu, vitu vingine sio vya kugombana, vya kuelewana.
Mimi nimejitokea zangu kunizenyea hamna, wewe ni jana habari mpya, mimi najua anaambia nini?
Mimi
Kumbe anaambia wewe sijui mwanamke wako.
lakini wewe, mimi nimetukana umeo bado unisupport, ndio kwanza unaninyea.
Hujatukanwa wewe. Hujatukanwa. Mwanamke wako nakuuliza vizuri, ni mwanamke wako. Mpaka kakuuma sana wewe kwa kusimama na yule Mwarabu. Kichokuma kitu gani?
Mimi si mgambo wa kijiji.
Sasa kama ni mgambo ndo upeperushie watu ndege wao.
Mimi siko na lengo baya. Shida yangu kumwambia mkubwa mwenzangu, hao wanawake unarukia rukia hapa kijijini, hao wengine washasilika.
Ndugu yako yule hata akiumia ndugu yako wewe kuhusu nini?
Wewe mbona unaenda kuzika msibani yule ndugu yako?
Wewe ushasema nini? Msiba. Yule mwenyewe kasimamisha mtu wake, baba yeye amekupanda.
Sasa ule msiba yule si marehemu hai anatembea, nimemuokoa.
Uache kuingilia mambo ya watu. Ah, sasa nakwambia hivi, bado hajakukuta.
Basi haya aishe, twende basi nyumbani mke wangu.
Uache tabia, mimi sitaki hata kusikia. Mimi najua anaambia habari nzuri.
Basi beba jembe. Beba jembe.
Niuzi bwana mimi.
Napita.
Twende na njia hiyo.
Eh?
Twende huko.
Tangulia basi. Tangu una gugu wewe. Una balaa wewe. Baada ya kununua mumeo lakini mwendo ukaja unaninyea. Haya. Sawa.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Ndiyo mwanangu. Kwanza mimi nashukuru Mungu sana, na katika kushukuru kwangu kwanza nimefurahi mwanangu, nimefurahi mpaka najikuta furaha yangu ile imemwagika kabisa. Nilikuwa naona kwanza wanangu mmenikimbia na hamtuweza kufika, nikaona ugomvi wa baba yenu, basi labda na nyinyi vile vile mtakuwa hamwezi kufika hapa nyumbani kwangu, kwa sababu kwa hili jambo ambalo sisi mimi na yule ni ndugu, ni familia sisi, lakini tunanuniana miaka na miaka.
Kwani baba kuna shida gani mpaka mmenuniana hivyo?
Mambo ya kifamilia hayo, mambo ya kifamilia, mambo ya Ngoso mwachie Ngoso.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenipata hapo eh?
Nimekupata baba.
Siku yote tukijaliwa Mungu kutuweka chini kuongea, basi tutaongea tu kama tunavyoongea na watu wengine. Lakini kwa mimi bahati mzuri kwa swala la kununiana sio mimi tu, hata magari. Kuna kipindi gari inaenda Kariakoo, lingine linakwenda Mbagala. Walinuna watu, mtu kanuna mpaka kafa.
We.
Ala!
Lakini baba hapo unaniacha njia panda. Ningetakiwa kujua shida ni nini.
Shida zetu huwezi kuziweza mwanangu. Mimi ndo nakwambia kabisa.
Sasa lakini nyie baba si ndugu? Mtakuwa mnasalimiana.
Ndugu.
Maana kesho na kesho kutwa utakufa, atashinda hata kuja kukuzika.
Hilo swala kufa tanzae kufa sio mimi. Unaona bwana?
Ndio.
Yeye kaanza kununa, mimi nimemalizia.
Baba.
Ndio nakwambia kia Mungu harai.
Sawa baba, lakini kuna chai nimekuandalia pale ndani, twende ukanywe.
Iko sawa konda.
Iko sawa.
Sasa na mawingu haya sawa, haina shida mwanangu.
Ah, twende baba tukanywe chai.
Mimi ndio maana nakwambia dua usiondoke wewe hapo mwanangu. Maana kwa mimi nakwambia na furaha zangu hapa.
Amina baba, twende.
Nakula kwa wakati, navaa kwa wakati, nguo zangu zinakuwa safi. Lakini wanangu wenyewe nakaa na wengine, sivai, sikogi. Vaeni jamani, hata watoto wa jirani. Ndio kitu kama hicho hapo. Wengine wanga. Na kunywa chai inawezekana hata zongo mkanitilia zongo, pumbavu nyinyi. Oh, furaha.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuja
Bismillah.
kwako sijatokea muda mrefu. Wewe mwenyewe unajua hiyo.
Nalijua.
Mimi bwana nimekuja kidogo hali yangu si nzuri.
Naalisha.
Mimi sialishi. Sina fedha.
Una fedha unataka?
Kazi au vipi?
Unaweza kunipa pesa baada ya kazi.
Kwa hiyo nataka kufanya kazi.
Sasa sijui si muda ushakwenda. Unaweza kunisaidia pesa kisha nikaja kufanya kazi. Kwani kuna kazi gani hapa kwako?
Sasa hapa kwangu mimi? Kazi zipo nyingi. Kuna kazi ya kushika kiungo getini. Kuna kazi ya kuinama kupiga deki kwenye tiles. Kuna kazi ya kushikilia bomba mwagilia maji kwenye bustani la maua. Unataka ipi? Ipi?
Mimi hizo kazi zako hata moja sitaki. Kazi yako hata moja sitaki.
Sasa unataka kazi hela unapataje?
Bwana, hela yako ishakuwa ngumu.
Kuna demu mmoja mzuri mrembo anakaa maeneo fulani hivi. Kwa hiyo namtaka huyo demu ananisumbua sana. Kwa hiyo nataka ukamchukue uniletee. Mambo yanakuwa
Kudemu nataka kuoa.
ni wewe. Unajua kwa nini nikaoa sasa?
Mpumbavu kweli. Wewe akili una, mimi nakwambia. Na kazi sio kupinda mgongo pia deki, mimi siwezi. Mimi naondoka.
Haya. Shakosa hela hivi.
Tumia mwenyewe.
Na kama huyo mkeo ukirudi nyumbani wewe na tumbo lako hilo, sio utamueleza nini?
Masuala mke wangu ya kuhusu mpumbavu wewe. Kelele.
Mkeo atakula nini?
Ndio siku nakulaga kwako. Wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Ni wana kupekupeku.
Mwenyewe ile kasi liwaya.
Manchester United wewe.
Paka mwizi.
Liverpool.
Arsenal.
Wewe mgambo wa kijiji? Vipi ndugu yangu kama unaenda kuzima moto?
Kuhusu nini? Ha?
Vipi ndugu yangu kama unaenda kuzima moto kwa hai hai juu juu vipi?
Ndio maana kuuliza unasemaje?
Uko ulikotoka kwema.
Nani? Nani uko kwa kutoka kwa nani? Kwa nani? Kwa nani?
Loazi umemkuta hapo ulikotoka?
Loazi ndo nani? Huyo mchezi mmoja hapo. Yule mchezi mmoja hapo. Tena namtamani yule mchezi, nimemwona kidogo na muona aibu. Kama mpuzi unaweza kumwambia kabisa mimi sisi kibomba sisi kirungu wala wagi maji kokote. Mimi mgambo mzima nimetwini, nimefaulu. Manchester United, Manchester Arsenal. Mguu pande mguu sawa ti kashike kirungu niletee mwanamke upatie pumbavu.
Yamekuwa hayo.
Unajijua mwenyewe. Robertinho.
Makubwa hatari.
Wewe mbona kaa kibao babu, mbona tunaomba kama hayo? Wewe ukubwa wako na ndevu zako tukogope chochote hela basi kwanza. Na kama fungu vipi hela zote unazoea babu, mbona tutambuka kama hayo?
Oa babu, mbona zoea tangu muda ule mbona umeshika wewe babu?
Wewe sasa tunahesabu vipi watu hela nyingi? Wewe mdogo wetu.
Oa mbona zoea unazoea mimi kuchoma moto wa sigara bwana, mbona zoea tangu mwanzo unazoea bwana?
Kaa chini. Kaa chini Tulieni basi.
Mambo gani hayo?
Tulieni basi mbona mnatambuka kama hayo wadogo zetu?
Kwanza babu huyu ndo kachukua nyingi.
Kimya basi.
Baridi.
Kimya basi.
Baridi ndugu yetu baridi.
Sikiliza basi. Kimya basi mbona tambuka kama
Oa mwangu baridi. Ule anatuzingua, ukishatokea kwa Pemba ukatola sote na niliu.
tulieni. Shika wa
Wewe pesa sio uhuru sio wewe. Leta pesa hiyo wewe. Kati. Kati. Haya, leta hela zote, leta hapa hela. Leta hela zote hapa, leta nipe kosa hela zangu leta. Tia huko, pumbavu wewe.
Mzee.
Nimefanya wezi. Weka hela huko. Mzee nani? Mzee baba yako nyumbani, mimi mzee wako. Weka hela. Nitakutia rungu la kichwa. Nitakutenganisha kiungo na mgongo. Weka hela huko. Jinga wewe. Weka hela. Pumbavu. Na wewe unakukimbia. Pumbavu wewe. Kama rudu zako. Sasa hii kwa sababu wewe ni jeuri wewe. Wewe piga magoti. Pumbavu. Jiunga. Simama mondo watura kama bata unataka kunya. Kamata ile kichwani. Pumbavu wewe. Twende sema sisi vibaka wa kijiji. Sema sisi vibaka wa kijiji. Sema sisi vibaka wa kijiji. Lipa. Vibaka wa kijiji. Sema sisi vibaka.
Shoga yangu, bora hata tulivyokutana, maana nimekutana na mumeo
Yuko hai hai kama anaenda kuzima moto, sijui kagombana na mtu, sijui nini. Ninachomuuliza mimi ananijibu cha nyuma pale, mbele nyuma. Ali ile tu mimi nikutana naye njiani kashikashika kamera, wewe unaishi naye, si una tabu shoga yangu?
Hivi we dada, hapa kijijini wanavyokisifia umbea mwenyewe una raha, si ndio?
Hilo pia ni jambo la umbea shoga yangu.
Yaani bila salamu unisimamishe hapa unieleze mambo mume wangu. Wewe anakuhusu nini? Yaani wewe mwenyewe una kawaida, si ndio?
Kawaida nimekutana naye tu kukuambia mke wake nimekuja kufikisha hizi habari, pia umekuwa umbea.
Hivyo ukiliona liona jambo sawa hilo?
Kuna ya kawaida tu jamani.
Sasa sikiliza nikwambie.
Hamna dudu.
Ukikutana na mume wangu huko, chochote atakachokwambia, umegombana naye sijui kakujibu nini, mimi hainihusu. Si umenielewa eh? Kaa nacho moyoni, naomba usinifikishie mimi. Umenielewa eh?
Una shida shoga yangu. Safari njema.
Mama. Oh, kumbe uko huku.
Niko huku shambani.
Basi mimi nakutafuta kote huko sikuoni.
Nipo huku huku naangalia michicha yangu hapa.
Hivi mama, mimi kuna sawa nitaka nilijue. Hivi baba alivyokumilikisha haya mashamba yote, kuna karatasi zote alizokuachia au hati?
Hivi wewe mtoto una akili? Kwa hiyo Mariamu kakujaza maneno kibao. Mkakaa kwa mkajazana maneno, ujinga ujinga ndio mmoja kuniuliza mimi ujinga kama huo.
Lakini mama, ukisema hivyo utakuwa unakosea kwa sababu kumbuka mashamba yote ni ya babangu mimi. Kwa hiyo mimi ninavyoeleza hivi nataka nijue uhakika au kumiliki mashamba haya yote, yani mimi nipate uhakika.
Yaani ujinga kama huo ukome siku nyingine kuniuliza hapa. Na kama unataka kukaa hapa kijijini, sema. Kama huwezi kukaa hapa kijijini utaondoka. Utakaa nitake mimi na utaondoka ninapotaka mimi, ninavyokuambia. Wewe sio mkae kwa na mpumbavu mwenzenu, mvutane masikio mkome. Umesikia? Hapa kijijini nimekupokea mwenyewe. Ukitaka kukaa najua mimi kijiji hichi, na ukitaka kuondoka najua mimi kijiji hichi. Ukome kuniuliza maswali swali ya kijinga.
Sawa mama, basi acha mimi niende.
Nenda tu, ukitaka kwenda nenda, ukitaka kukaa kaa. We nenda. Sasa nenda kwa mpumbavu mwenzio kwa mkakae muulizane vizuri, umesikia? Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili na kuuliza?
Naomba nijulisheni mashena wanazuoni, asali halali yake hata mzoga wa nyani wote ujichukulia. Naomba nijulisheni. Ah! Hiyo ilikuwa zamani babu, sio mchezo, sio mchezo. Ndio babu.
Naona unapiga misondo. Ah, tulia bwana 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 bwana.
Umepitia wapi?
Mimi nimepita hivi nimezunguka naona unakula vitu vyako.
Unajua kuna kitu mimi muda mwingine nikikaa namna hii, hata mtu kama kila amejisaidia kuko kujamba au kufanyaje, mimi kuna piga chafya tu cha.
Ah, yani kwa hiyo unamaanisha mimi nimejamba.
Hata majirani sio wewe.
Kumbe Sasa hapa mimi na tuko wawili, unaona mwombe wewe naye. Wewe mimi.
Majirani.
Mimi si ndo jirani mwenyewe?
Ndio. Tuendelee na mada yetu.
Sichanganye bwana.
Ndio, tuendelee na mada yetu mdogo wangu.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi maisha ya kijijini hapa shanshinda.
Wewe hapa inakushindaje hapa?
Hapa majungu. Hata
Majungu kazi yake unakwenda shamba, unachukua miogo, unachukua ming'oko, chukua visamvu vyako, unamletea mkeo anapika.
Sio majungu au unafikiria wewe maneno maneno. Hapa kijana akiharibu ukimkamata ukimpeleka serikali ya mtaa wanakuambia mgambo ule hana maana.
Ah, kumbe hayo. Na hata mimi nilikuwa kidogo na najiulizaga, wewe umeona wapi mgambo bwana wewe bila kupita jeshi? Eh?
Mimi nishakwambia hapa kijijini mimi naondoka. Sawa? Na wewe nakwambia ni swaiba wangu, ndugu yangu wa damu, wa kufa na kuzikana, damu yangu, mwili wa ardhi.
Ndio maana yake. Ndio maana ndio.
Sawa?
Ndio maana damu zote za hizo hizo tu.
Kwa hiyo kama umenielewa, mimi nasepa
Unakwenda mjini.
tauni.
Sikiliza sana sasa hiyo. Huyo Bilali anaongea, Bilali huyo.
Daktari.
Bilali anaongea huyo.
Sasa taratibu taratibu.
Sijui kama meno.
Salala.
Hii?
Furaha isiyo kifani, yani kukuona.
Dada, mimi pia mwenyewe nimefurahi wewe.
We.
We, nilikuwa nimekumisi wewe tokea nilipoondoka darasa la pili mpaka leo.
Sijali bwana, cha msingi uzima, Mungu atupa uzima. Ila sasa mdogo wangu, mimi kikitu cha hawa wazazi wetu kinaniuma, kinaniumiza, ni kuhusu wazazi wetu.
Mimi pia dada kinaniumiza, nalijaribu kuongea na baba mdogo lakini hakunipa mrejesho wowote.
Babangu si unamjua maneno yake? Yaani maneno yake kushoto kulia, kushoto kulia, hata eleweki. Hapo sasa akili mkichwa. La kwangu mimi na wewe. Yaani hapa cha msingi mdogo wangu, tujue mimi na wewe tunafanya nini ili wazazi wetu waende sawa. Maana kila nikiwaona linanikaa hapa, natamani niongee kitu japo wenyewe kwa ndio hivyo mdogo wangu.
Maana yani siku baba anaumwa, babako atashinda kuja kumsalimia babangu.
Ndio hicho. Angalau tupendezana, wenyewe anatamani.
Tena itakuwa furaha sana pale tutapokuja na waume zetu.
Waume zetu tena.
Dada nawe, ila dada, nimesikia unataka kuolewa.
Wewe nawe.
Dada niambie bana ukweli, unataka kuolewa. Dada si uniambie na mimi si mdogo wako na wewe.
Wewe umefika jana tu ya kusema unaolewa
umeyasikia. Unataka kuolewa dada bwana mna wewe.
Ila wewe taila wewe.
Hamna, sasa si ungeniambia tu na mimi mdogo wako dada unanificha. Lakini dada, mbona nasikia kama mziki mziki hivi, wapi tena huko napo kuna mziki?
Mdogo wangu. Ya walimwengu wewe mdogo wangu. Kuna nani mmoja hapo kanunua sabufa. Atulali. Anaacha nenda kule mtoni kwa nyuma kule.
We.
Pale hapo kapunguza sauti hapo. Unamjua unamsikia?
Kwa anafungulia sauti kubwa.
Atulali atunywi maji.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Za leo.
Salama kwema.
Kwema za huko.
Nzuri, maendeleo.
Salama.
Vipi unaendeleaje?
Ah, tunashukuru Mungu.
Ah, vipi ndugu yangu? Maana naona ametoka kwangu. Bahati nzuri nakukuta hapa njiani. Maana nina shida.
Shida gani?
Shida yangu mimi. Na shida moja hivi. Jana mimi nimefanya biashara vizuri tu. Ila ile biashara nilivyofanya, hela ile niliyoipata imebidi nile na familia nyumbani. Na mume mimi, lakini mume jina, mume wangu ni bogazi, mwanamume ambaye hajielewi. Yaani ningekwambia kwamba hajielewi kwa maana kapata hela akaichukua ile 10,000 nzima kawagaia watu kwenye mpira tu. Watoto ndani hawajakula. Imenibidi ile pesa ile nilouzia ndio itoe tena nile na watoto. Ushanielewa? Sasa leo hela msingi sina. Nikasema nije kwako ndugu yangu ni azime.
Ndugu yangu nisikuongope. Mimi mwenyewe sina hata mia. Hapa nilipo natafuta pa kukopa ili nipate nauli nimpe yule binti aende mjini. Ningekopa nayo ndugu yangu ningekupa. Sina.
Mungu wangu, hata sijui nafanya nini hapa, nimechoka hoi. Watu wengine tunaolewa na umeona tu, yani Mungu, yani huo ugambo ni kwa sababu basi haina haja.
Haya.
Basi ngoja turudi nyumbani.
Haya. Tuongozane, mimi mwenyewe naenda huko huko.
Ah.
Ah.
Wauni!
Apolo! Apolo!
Wauni!
Apolo mama wa! Apolo!
Wauni!
Apolo! Apolo!
Wauni! Mbona makelele mengi vipi imekuwaje?
Bwana wewe, nimetoka mimi hapa kwa mwenyekiti huko. Nilikuwa mimi hapa nakamata majini.
Sasa kamata majini hapa kuna majini hapa?
Yamenikimbia amekuja hapa.
Hapa nyumbani kwangu mimi?
Eh, hapa nyumbani kwako wewe hapa.
Unamsikia wewe? Hapa kuna majini hapa?
Ndio amekuja hapa niafanyie kazi niachoboe.
Basi fanya shughuli zako, usipige kelele sasa, sio tena makelele ngengeo unakamata watoto kama vile unatuletea nini, unatuletea umati kama wale majini hapa.
Wala haina shida baba.
Si hapa hatuna mambo ya kushirikina shirikina. Sisi tumekaa ndani tunapumzika na sare zetu. Shughuli zako tambaya, makelele hatutaki.
Sawa baba, haina shida.
Twende ndani.
Haina shida. Umesikia bwana mkubwa Abu Zakia? Bwana mkubwa Abu Zakia, huyo mtoto unamwona na macho mazuri, lakini bwana mtoto huyo